Karibu, karibu, karibu watazamaji. Tumepata hitilafu kidogo la kwenye mitambo, lakini tunamshukuru Mungu kila kitu kinaenda vizuri, na kwa sasa tunarudi kwenye live streaming yetu ya leo, na kama mnavyojua leo tuna mgeni, na mgeni huyu ndiye atakayekuwa akiongea sana katika siku ya leo. Kwa hiyo mahali ulipo unaweza kushare na watu wengine, tuambie kama unatupata vizuri, kwa sababu kipindi tulipoanza tulipata ugumu sana wa audio. Kwa hiyo mahali ulipo unaweza ukashare, as you can see, na hata na mimi hapa nina share na watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukashare pia kwenye groups, WhatsApp, Instagram, mahali popote pale ambapo unaweza ukapata fursa ya kuweza kushare na watu wengine. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Share na watu wengine mahali ulipo, itapendeza, itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo chukua hata dakika 2-3 kuweza kushare na watu wengine. Nadhani mnatupata vizuri mahali ulipo, tuambie kama unatupata vizuri, itakuwa bomba kabisa ukituambia ikiwa unatupata vizuri, unatusikiliza vizuri, kwa sababu tulikuwa na hitilafu la audio iliweza kutusumbua, lakini thank God watu wetu wa mitambo wameweza kushughulikia swala hilo. Kwa hiyo mahali ulipo unaweza ukatuambia unatutizama kutoka mahali gani, na ikiwa unatupata vizuri pia unaweza ukatuambia pia, itapendeza sana mahali ulipo ukishare na watu wengine. Kama unavyoona naendelea kushare live ya leo. Kwa hiyo mbele hatujaomba, kwa hiyo tutawakaribisha wote kuweza kushare na watu wengine, itapendeza kabisa, itapendeza kabisa. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, Mungu atakwenda kukubariki. Mungu atakwenda kukubariki. Haya, moja kwa moja tunaanza live yetu ya leo na tutakwenda kufungua kwa maombi. Kwa hiyo unaweza ukaomba pia hata mahali ulipo. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, tunasema asante, wewe ni Mungu uliyejua yote, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunashukuru kwa makuu ambayo umetutendea, tunashukuru kwa ulinzi ambao umeachilia katika maisha ya kila mmoja wetu. Wewe ni Mungu wetu unayetupenda, Mungu unayetuneemia, Mungu unayeachilia baraka zako katika maisha yetu ni wewe Yesu Kristo. Tunakwenda kuweka ibada la leo la Inuka katika vitanga mikono yako Baba, ukapate kuonekana. Maneno ambayo atakwenda kuongea katika siku ya leo yao ni maneno ambayo atakwenda kukurudishia utukufu. Acha sifa na utukufu zirudi kwako. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunasema asante Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hiyo tunakwenda kukaribisha mgeni wetu wa leo. Karibu sana Pastor Yaya Mulonda, karibu sana. Kwa hiyo unaweza ukajipresent kwa watu. Kuna watu ambao wanaokutizama labda wanajiuliza mgeni wa leo ni nani, anatokea wapi. Kwa hiyo unaweza ukaji introduce mwenyewe. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Yaya Mulonda. Kuna wengine ambao wananiita Bikeombe Mulonda. Hiyo yote ni majina yangu. Yaya ni jina ambalo nilipewa na babangu mdogo, lakini jina ambalo baba mzazi ambalo alilonipatia ni Bikeombe Mulonda, Bikeombe Mulonda. Kwa hiyo jina langu halisi ni Bikeombe Mulonda. Niko mume wa mke mmoja, nina watoto wanne, na vile vile kama gisi mnaweza mkaona jina la Mulonda, hata na mtu ambaye ana host naye jina lake ni Mulonda. Kwa kuweka record straight ni mdogo wangu Timotheo Mulonda. Kwa hiyo nafikiri kwa uchache ndio hiyo.
Vizuri sana. Ya, asante sana kwa kujiintroduce. Nadhani imependeza vizuri sana sisi kuweza kufanya live ya leo, na watu wengi wamekuwa wakisubiria sana, na at least imetokea, na tunashukuru sana watu wote ambao wanaendelea kushare, na Sijui katika siku ya leo tutakwenda kuongea kuhusiana na kutii neno la Mungu, na kama mnavyoona mchungaji yupo pamoja nasi. Kwa hiyo itapendeza vizuri sana tukiweza kuanza ibada la leo, na sijui tutaanzia mahali gani, lakini tunaamini kwamba Roho wa Mungu atakwenda kutuongoza. Kwa hiyo Pastor Yaya, tunakwenda kuongelea kuhusu kutii neno la Mungu. Sijui una nini la kuongea kuhusiana na jambo hilo?
Asante sana. Kama jinsi ulivyosema, ulisema kwamba tutaanzia wapi? Kwa hiyo tuanzie mwanzo wa maandiko. Kama jinsi tulivyosema, kutii neno la Mwenyezi Mungu. Kila kitu kilianza mwanzo. Mwenyezi Mungu wakati ambapo alipoanza kuongea na Adamu, alionyesha kwamba alipenda Adamu aweze kutii neno la kwake. Kwa sababu Mungu alimwambia Adamu kwamba haya matunda yote haya ya hii miti unaweza ukaikula, lakini hapa kuna tunda fulani ambalo ukilikula hakika utakufa. Hiyo inamaanisha kwamba Mungu alipenda mwanadamu aweze kutii neno la kwake, kwa sababu Mungu akamwambia kwamba ukikula hiki utakufa. Hiki ambacho nimekwambia. Kwa hiyo kutii ni kitu ambacho kilianza tangia mwanzo. Ni jukumu la kila mwanadamu kumtii Mwenyezi Mungu. Sijui kama kuna swali lingine lolote ama tuweze kuendelea, lakini nilipenda tu nionyeshe kwamba ulisema kwamba tuanzie wapi, na nikapenda kwamba nikupeleke mwanzo wa maandiko.
Na umeongea vizuri kwa sababu umetupeleka kwenye mwanzo wa maandiko, na ni jambo mzuri sana ambalo tunaweza pia kuwasihi watazamaji wetu ambao wanatuangalia. Umetoa mfano wa Adamu na jinsi Mungu alikwenda kuwaambia kwamba mpo katika shamba la Edeni, lakini ninawapa ruhusa la kufanya mambo haya, lakini tunda hili msile. Kwa hiyo hapo tunaona kutii. Lakini katika historia hiyo Pastor Yaya, tunaona hata matokeo ya kutotii pia. Sijui katika dunia ya leo, kwa sababu imekuwa ni vigumu sana unapoongea kutii neno la Mungu, watu wengi wanaona kwamba ni jambo gumu. Watu wengi wanaona kwamba hata yani watu hawaoni kwamba wana ule uhuru, wanaona kwamba kila kitu kinakuwa straightforward, usipofanya hiki lazima hiki kitatokea, kama ulivyosema hapo kwenye hiyo historia ya Adamu na Eva. Sijui kwako unaweza ukasema kwa nini watu wanaona ni ugumu sana wao kuweza kutii neno la Mungu?
Mwili. Chanzo ni mwili. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba katika uhai wa mwanadamu huwa kuna nguvu mbili ambazo zinapigana. Kuna nguvu za Mungu, lakini vile vile kuna nguvu za mwili. Na hizo nguvu za mwili ziliingia wakati ambapo mwanadamu alipomsikiliza Ibilisi. Turudie kwanza tena mwanzo. Kama ulimwengu unaharibika kwa sasa hivi ni kwa sababu ya mwanadamu kutokutii. Kila mahangaiko ya mwanadamu huwa inakuja wakati ambapo mwanadamu akishindwa kutii neno la Mwenyezi Mungu. Tukirudi mwanzo, Adamu alikuwa vizuri, yeye na Hawa walikuwa vizuri. Mungu aliwapatia kila kitu katika shamba la Edeni. Akawaambia mufanye kila kitu ambacho mnapenda. Manyama, nafikiri mule katika shamba la Edeni kulikuwa masimba, kulikuwa viboko vilikuwa, na tatizo lilikuwa alipo mwanadamu alikuwa katika hali ambayo Mungu alikusudia mwanadamu aweze kuishi. Lakini pale ambapo mwanadamu aliposhindwa kutii maneno ya Mwenyezi Mungu, wasomaji wa maandiko wanajua hiki, Mungu alimfukuza moja kwa moja. Akamfukuza mwanadamu, akapoteza ile nafasi ambayo Mungu alimupatia. Na hiyo yote ilikuwa ni mpango wa Ibilisi, na ndo pale ambapo mwanadamu alianza kuhangaika. Kwa sasa hivi Ibilisi hajaacha hiyo kazi. Ibilisi bado hajaacha hiyo kazi. Ibilisi lengo lake ni kusema kwamba mwanadamu aendelee kutokutii neno la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu baraka za mwanadamu ziko katika kutii neno la Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaona Ibilisi amejua kwamba mwanadamu atapenda manabii wa uongo. Ameingiza naye manabii wa uongo ambao wanatoa mapepo, wanatabiri, wanafanya kila kitu chochote kile, lakini wanashindwa kutii neno la Mwenyezi Mungu.
Nafikiri chanzo cha mwanadamu kuhangaika ni kutii neno la Mwenyezi Mungu. Lakini sasa mwanadamu ajui kwamba mafanikio yake yako katika kutii neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwili ambao tulio nao unatusukuma ili kwamba tusiweze kutii neno la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kile ambacho tulichokipata kupitia kwa Adamu, wakati ambapo Adamu alipomsikia Ibilisi, dhambi tayari iliingia, ama uibilisi uliingia ndani mwetu. Na ndio pale ambapo tunakuwa tunagombana ndani mwetu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura yake ya 7 utakuta Mtume Paulo anasema kwamba anasikia kwamba kuna nguvu zingine ndani mwake. Anapenda kumfurahisha Mwenyezi Mungu, lakini kile ambacho anapenda aweze kukifanya anashindwa kukifanya, anafanya kile ambacho anachokichukia. Kwa hiyo wakati ambapo mwanadamu akijua kwamba adui wangu, oh, kumbe ni mwili, mahangaiko yangu, oh, kumbe ni mwili, ngoja nimtii Mwenyezi Mungu. Ukianza kutii Mwenyezi Mungu na Mungu naye anafungua baraka. Huo wote ni umuhimu wa watu kutii neno la Mwenyezi Mungu, kupigana na mwili wako. Tuache Mungu aweze kutuongoza na tuweze kushuka, tuweze kushinda tamaa za mwili.
Ya, umeongea kitu kizuri, nafikiri ni jambo mzuri pia la watu kuweza kulielewa, kwa sababu hata wiki hii nilikuwa ninafikiria kuhusu niliuita upumbavu wa mwili, kwa sababu kuna mahali ambapo mwili unaweza ukakutuma fanya jambo fulani, nenda ukafanya usharati, nenda ukaibe, nenda ukapigane, lakini mwanadamu tunakuwa na ule, yani kule kushindwa kuelewa ama kushindwa kuzihesabu siku zetu, tuseme kwa hivyo, kwa sababu unapotumwa na mwili unaona kwamba unajisikia sana una ile fahari, unajisikia sana kwamba unafanya kitu ambacho unachokipenda. Nadhani ndio inakuwa pia ni shida sana, watu wanaendeshwa na miili ambayo umesema kwamba adui wa kwanza ni hii miili yetu, na ndio unaona kwamba hata neno la Mungu linasema kwamba watu waweze kusoma neno, waweze kuomba, lakini utakuta kwamba mwili unatuletea huo upumbavu, unatuletea huo uzembe, watu wanashindwa kuomba, watu wanaona ugumu hata wa kufunga. Hivi unadhani kwamba hata dunia pia labda imeweka urahisi sana kwa watu kuweza kutotii neno la Mungu, kwa sababu unaangalia kwenye hasa hasa kwa vijana wa hizi miaka ya sasa hivi, nadhani wanaona hata ule ugumu sana wa kujiassociate na mambo ya Mungu. Hivi unafikiria kwamba ni hiyo kwa sababu wanakimbia kutotii neno la Mungu, au wanaona neno la Mungu ni ngumu sana? Kwa sababu vijana wengi wanasema kwamba neno la Mungu lina masharti mengi. Kwa hiyo new generation nafikiri kwamba haitaki kuishi kwenye masharti. Wao wanaamini ya kwamba Biblia au neno la Mungu lipo simple. Sisi wanadamu ndo tuna try kuliweka neno la Mungu liwe so difficult for new generation. Wewe kama mchungaji wa sasa ambaye labda kanisani kwako una vijana, una deal nao kivipi ili waweze kuishi na kutii neno la Mungu? Kwa sababu naamini ya kwamba katika generation ambayo ni ngumu sana kufundisha neno la Mungu na kulitii, nadhani vijana ni wa kwanza. Wewe unadili na vijana namna gani ili waweze kuishi na kutii neno la Mungu na wasione neno la Mungu kwamba ni ngumu, wasione neno la Mungu kwamba ni limejaa regulations, usifanye hiki, ukifanya hiki utakufa. Waone kwamba ni kitu ambacho lazima wao watii. Wewe unadili nao vijana kivipi?
Vijana nawaambia ni kujisalimisha. Kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana maandiko anasema kwamba bila mimi hamwezi mkafanya lolote. Bila Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi akafanya lolote. Na tukienda kwenye mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, alikuwa akisema kwamba bila Baba hakuna kitu ambacho ninaweza nikafanya. Ninafanya kile ambacho Baba amenionyesha. Kwa hiyo na ndio maana alisema kwamba ukipenda kumfuata uweze kujitwika, uweze kujikana. Vijana, na sio tu vijana, ulimwengu mzima inabidi kwamba tuweze kujisalimisha kwa neno la Mwenyezi Mungu. Tuache Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza. Tujisalimishe. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tukatae vile ambavyo mwili wetu unapenda, ama tukatae vile ambavyo roho zetu zinapenda, na tuweze kumfuata Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukampendezesha Mwenyezi Mungu, ama hauwezi kuyafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu pasipo kumwacha Mwenyezi Mungu yeye peke aweze kukusaidia utimize mapenzi yake. Na ndo hapo kuna kosa kubwa sana la wa vijana wengi kutokufikia ile nafasi ya kusema kwamba waweze kuheshimu neno la Mwenyezi Mungu, kwa maana wamesahau kwamba bila Mungu hawawezi wakamtii Mwenyezi Mungu. Namaanisha kusema nini? Ngoja kwanza nipanue hapo watu waweze kunielewa vizuri. Bila Mungu hatuwezi tukampendezesha Mwenyezi Mungu. Ama bila nguvu za Mwenyezi Mungu hatuwezi tukakubali maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ndio kwa maana katika maisha ya kila mtu, uwe kijana uwe nani, inabidi kwanza unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Inabidi kwamba unaacha kila kitu ambacho ni cha kimwili ili kwamba Mungu yeye peke aweze kukuendesha. Kwa sababu kutii neno la Mwenyezi Mungu ni pale ambapo nguvu za Mwenyezi Mungu zikikua ndani mwako, zile nguvu za Mungu, haleluya, ndio zinakusababisha uweze kutii kile ambacho Mungu alichokuambia. Maana Mungu ni mkubwa. Mungu ni muumba wa yote. Hakuna nguvu za mwanadamu ambazo zinaweza zikasababisha aweze kumtii Mwenyezi Mungu. Ingelikuwa eti ni hivyo basi Waisraeli wangeliokoka. Wangeliokoka. Maana walikataa Kristo kuwaongoza. Na mpaka leo maandiko yanatuambia mpaka leo akili zao zimefungwa. Na sio tu Waisraeli lakini na watu wote wale ambao wamemkataa Mungu aweze kuwaongoza. Kujisalimisha. Na maanisha kusema nini? Maana mtu anaweza akaniuliza, Pastor Yaya, sasa kujisalimisha tufanye namna gani? Maombi na vifungo. Tuwe watu vijana wao wa vijana ambao wanadumu katika maombi na vifungo. Lakini sio tu katika maombi na vifungo, bali kusoma na neno la Mwenyezi Mungu. Sasa wakati ambapo ukipenda kusema kwamba ufunge, mwili utakataa. Mwili utakataa. Funga hata kama haupendi kufunga. Ikifika wakati wa maombi, mwili ni lazima uweze kukataa. Omba hata kama mwili haupendi uombe. Ikifika muda wa kusoma neno, usingizi utakuja. Okay, unaweza ukakuja, lakini endelea na kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Jisalimishe. Wakati ambapo Mungu atakapoona kwamba kijana anajisalimisha, anafunga hata kama hapendi, anaomba hata kama hapendi, anasoma neno hata kama hapendi, ndo zile sasa nguvu za Mwenyezi Mungu zitashuka, zitaingia ndani mwako, unaanza sasa kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Pasipo kujisalimisha hakuna mtu ambaye ataweza kumupendezesha Mwenyezi Mungu, maana Mungu anapenda wale watu ambao wanaojisalimisha. Ndio maana maandiko akasema hivi, anawapinga wenye kiburi.
Wenye kiburi.
Anawapinga wenye kiburi. Ukishindwa kujisalimisha, kujikana, hapo vile vile unaonekana kama vile uko na kiburi katika macho ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukifanya kile ambacho mwili wako unakataa, uwe na uhakika kwamba nguvu za Mungu zitakaa ndani mwako. Maana Mungu anaangalia motive, anaangalia ni nini, upendo wake uko fasi gani. Kwa hiyo vijana hawawezi wakampendezesha Mwenyezi Mungu kama hawajajisalimisha, kama gisi nilivyosema kwa urefu sana. Kujisalimisha ni kusema nini? Nafikiri hiyo ni jibu ambayo ningelipenda wa vijana waweze kujua.
Yeah, umeongea vizuri sana mtumishi, na sijui kama unafikiria labda makanisani wachungaji labda wamefeli kuwafundisha vijana jinsi ya kulitii neno la Mungu, kwa sababu unapoangalia generation ya leo inatokea hata vijana ambao wanakomaa kiimani, lakini baadaye wanakuja kuwa wachungaji, lakini unaona kwamba ni wachungaji ambao wapo tofauti kidogo, hata mavazi yao, kuongea kwao, utakuta hata wanatembea na watu ambao wasioamini, wapo na wasanii ambao labda hatukuona hata wachungaji wa zamani wanatembea nao, lakini wao leo wanatembea na wao, wanaenda hata ma night club, wao wanasema kwamba ni mambo ya kawaida. Sasa sijui kama wewe kama mchungaji, je, makanisa tumefeli sana kuweza kufundisha new generation au vijana jinsi ya kulitii neno la Mungu, kwa sababu kijana anaweza kusema kwamba ameokoka, lakini unaangalia matendo yake hayafanani. Kwa hiyo unaona kwamba hapo ambapo umesema Vijana wengi labda tunashindwa ile kujikana wenyewe, yaani kuweza kuacha kile ambacho mwili unachotaka sisi tukifanye na kuweza kufanya kile ambacho roho inataka sisi tukifanye, kwa sababu vijana wengi unapo comment kuhusu mavazi, unapo comment kuhusu tabia mbalimbali ama vitu ambavyo wanavyofanya, na I think most of them wanakuwa offended, na ndio maana inakuwa ni vigumu sana ukienda kwenye makanisa hapa Ulaya kukuta vijana si sana. Kwa hiyo wewe kama mchungaji unafikiri kwamba wachungaji mmeshindwa kuweza kufundisha vijana kuishi kwa kulitii neno la Mungu? Sijui una nini la kuongea?
Of course kanisa imechangia kwa kiwango kikubwa sana katika wa vijana kufeli. Yeah. Na labda wachungaji wanaweza wakasikia mambo ambayo ninayasema watakasirika, lakini sisi ni watu ambao tunaongea ukweli wa Yesu Kristo. Mimi nitasema mfano, wakati ambapo nilipopokea Roho Mtakatifu, nilishindwa kujua kwamba nilikuwa na Roho Mtakatifu. Maana nilianza ona kila kitu ni matope, kila kitu ni matope. Lakini hakuna mtu ambaye aliniambia kwamba bwana, huyu ni Roho Mtakatifu, inabidi uweze kumlinda, uwe na hekima. Nafikiri mnajua nilianza kuandika hata mambo kwenye mitandao. Sasa nikakosa yule mtu wa kusema kwamba aweze kunilea. Nilianza kujazwa na Roho Mtakatifu. Nikaanza kujiuliza hii ni nini? Sasa tatizo ni kwamba katika makanisa sasa hivi tuna wachungaji wengi ambao hawajakuwa na experience, hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Tuna wachungaji wengi sana ambao hawapendi kuomba. Utakuwaje mchungaji kama haupendi maombi? Na ukiona kama wanahubiri unakuta wanakuja wanaandika, wanaandaa mahubiri, wanaandika kwenye pepa. Hiyo inamaanisha kwamba mambo ambayo wanaoyaamini hayako kwenye roho, wanaitoa kwenye pepa. Hakuna maombi, hakuna vifungo. Ni wachungaji wachache sana ambao wanadumu ama wanazama katika maombi. Hakuna wachungaji ambao wanaomba sasa siku hizi. Wanaweka na vyumba vya maombi kanisa, kwamba vyumba vya maombi ndio vitaombea wachungaji, na ambao wanaoomba ni watu wengine kulikoni wachungaji kusimama kwenye maombi. Sasa unakuta kwamba mchungaji akishakosa maombi, huyo mchungaji anakufa kiroho. Na wa vijana ambao wako katika kanisa na wao watakufa kiroho, kwa sababu siri ya Mwenyezi Mungu, siri ya nguvu za Mwenyezi Mungu iko katika maombi na vifungo. Na ukijua namna gani Mungu anavyotenda kazi ndani mwako, ni lazima uambie wa vijana ambao wako katika kanisa waweze kufuata huo mfumo ili kwamba waweze kupata nguvu. Cha kushangaza ni kwamba wachungaji wanakosekana. Tunawaona katika macho ya wanadamu, lakini katika kiroho hakuna wachungaji. Hakuna wachungaji. Na hiyo inasababisha wa vijana wengi sana wasimjue Mwenyezi Mungu. Kwa maana maandiko yanatuambia hivi, kila ambacho wachungaji wanachokifanya na waumini nao watafanya vile vile. Wachungaji wanakosa maombi, wanakosa nguvu za kiroho, na vijana nao hakuna mtu ambaye anaweza akawaambia kwamba jamani, tafuteni Mwenyezi Mungu katika maombi na vifungo na kusoma neno lake. Kwa hiyo chanzo cha wa vijana kuanguka ni ukosefu wa wachungaji. Nikisema ukosefu wa wachungaji nasema kiroho. Maana tuna wachungaji kimwili, lakini kiroho, katika ulimwengu wa kiroho hawapo. Na hiyo ni chanzo kubwa sana cha vijana kuhangaika na vijana kutokubadilika. Naweza nikaambia kijana ambaye anayetuangalia sasa hivi, na mimi ni kijana, sijakuwa mzee. Ukitegemea hawa wachungaji wetu, hakika hakuna kitu ambacho utakachokipata katika ulimwengu wa kiroho. Tafuta Mwenyezi Mungu mwenyewe katika haya mambo ambayo niliyosema haya. Vifungo na maombi, kusoma neno la Mwenyezi Mungu, kuishi maisha matakatifu. Acha Roho Mtakatifu aweze kuwaka ndani mwako, kwa sababu mpaka hivi kwa sasa hivi wachungaji wanashindwa hata kuondoa pepo. Sasa vijana sisi ndio ambao tutakaoleta uamsho. Kwa maana wachungaji ambao tuko nao sijui kwa nini wameshindwa, sijui kwa nini hawapendi maombi. Lakini tukipenda kwamba kesho kanisa liweze kuwaka moto, ni wewe kijana, ili kwamba uliwashe kanisa moto, tudumu kwenye maombi. Wachungaji ni chanzo cha vijana kuhangaika. Asante.
Ya, nafikiri pia sijui kama ndo naonaga sana katika Kati ya vijana na wachungaji wanakuwa sometimes kuna wanakosa kuelewana, na ndio kwa maana hata vijana wanaokuja na moto wa Mungu sometimes pia wanakuwa na hiyo kutoelewana na wachungaji. Wanakuwa kwamba wachungaji wanahubiri hivi na wao wanahubiri hivi. Kwa hiyo nini kama wachungaji kama wamefeli, je, bado wana hiyo chance wanaweza wakatengeneza, au vijana tu wasahau wachungaji waanzane na mambo mengine?
Mimi najua kwamba kila mchungaji yeyote yule ambaye anayependa kumsogelea Mwenyezi Mungu, na Mungu naye atamsogelea. Mungu haiko kama vile wanadamu. Alisema kwamba munisogelee na mimi nitawasogelea. Ukiwa pamoja nami na mimi vile vile nitakuwa pamoja na wewe. Mchungaji yeyote yule ambaye atasema kwamba ngoja niweze kuzama katika maombi, na Mungu naye vile vile atamsogelea. Tatizo ni kwamba wengi sana wameingia katika mambo ya Mwenyezi Mungu hawajaitwa. Waliwekwa lakini Mungu hajawaita. Lakini kwa yule ambaye anapenda kumtumikia Mwenyezi Mungu ni lazima Mungu aweze kufungua milango, maana alisema kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi wachache.
ni
Wakijiweka kwa Mwenyezi Mungu, Mungu naye atawatumikisha. Sasa tatizo inakuwa ni wa vijana ambao wanajua ukweli wa Mwenyezi Mungu, wakiona katika kanisa wanahubiri mambo ambayo yako pembeni na yale ambayo yameandikwa, wa vijana wengi wanakataa yale ambayo wachungaji wanayafanya, maana wayaoni katika maandiko. Na hiyo inaleta vurugu kati ya wachungaji na wa vijana. Sijui kama umenielewa hapo.
Nakuelewa vizuri kabisa.
Na hiyo inakuwa ni tatizo. Ukiingia katika kanisa ambalo kuna wa vijana ambao wamejiweka sana kwenye maombi, wanasoma neno la Mwenyezi Mungu, ni lazima Mungu aweze kufungua ujuzi. Anaweza akakuwa na ujuzi wa mambo ya Mwenyezi Mungu kumpita hata mchungaji. Sasa utaona akishapata huo ujuzi wa maneno ya Mwenyezi Mungu, sababu hakufundishwa nidhamu ya kiroho, utakuta huyo kijana atakuwa anakosa adabu kiroho kwa sababu hakufundishwa heshima ya kiroho. Maana upako wa Mwenyezi Mungu zinakuwa ni nguvu. Ukishakosa mtu wa kukuambia namna gani kutumikisha hicho huo upako wa Mungu, kutumikisha hekima ya Mwenyezi Mungu, utakuta unaanza kupigana na mchungaji wako. Utakuta unaanza kupigana na mchungaji, unaanza kupingana na mchungaji, kulikoni kunyenyekea Mungu aweze kukutumikisha na uweze kusaidia kanisa. Utakuta unaanza kupigana na mchungaji. Na hiyo yote tena turudishe tena ni kosa kwa wachungaji, kwa maana mchungaji ambaye ana hekima Mwenyezi Mungu, mchungaji ambaye anajua mambo ya kiroho, ni lazima aweze kuona moto ambao unawaka ndani ya kijana na kupenda kumsaidia. Nafikiri haya yote ni mambo ambayo yanakumba kanisa sasa hivi.
Ya, kwa sababu vijana wengi unapoangalia wanakosa hao walezi. Na nadhani ni shida ambayo generation ya kwetu ama wachungaji ambao tunao sasa hivi wanakosa watu wa kuwalea vizuri. Na pia hata wale ambao wanaowalea wanasema kwamba mtu akishashikwa na roho, akishaanza sema kwa lugha, anajiona kwamba yeye yupo juu na watu wote, anajiona kwamba hakuna mtu mwingine kama yeye, yani hayupo hata tayari kusikiliza hata mashauri ya wachungaji, hayupo hata tayari kusikiliza mtu yoyote, hata watu wa familia yao. Sasa nao wachungaji wanalalamika hicho sana kwa watu wa maombi ama wale watu ambao Mungu anawatumia katika kuponya watu, kuombea watu. Wanapofika katika hivyo viwango wanakuwa ni watu ambao hawataki kusikiliza tena. Sijui una nini la kuongelea hilo, labda ndo shida ambayo inayotuma hata wakose walezi kwa sababu wanajifanya kujua sana.
Roho Mtakatifu, unapopokea Roho Mtakatifu huwa anakuja na ujasiri. Anakuja na ujasiri. Unapompokea hapendi uchafu. Hapendi uchafu, hapendi mabitu ya ovyo ovyo mkanisa. Sasa wakati ambapo kijana anapopokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani mwake ataanza kufungua macho, anaanza kuona uchafu ambao unapitikana katika makanisa. Cha kushangaza ni kwamba wachungaji na wao ambao tunategemea kwamba wanapaswa kujua zaidi ya sisi ambao tunapokea Roho Mtakatifu. Na maanisha kusema nini? Sisi tunategemea kwamba wachungaji wanajua zaidi kuliko ni sisi. Na hata kama tukipata Roho Mtakatifu tunategemea kwamba wachungaji wao wameshakuwa kiroho, watatusaidia ili kwamba waweze kutufundisha mambo ya kiroho. Tatizo sasa linakuja wakati ambapo kijana anapokea Roho Mtakatifu.
Anaanza kuona uchafu wa mkanisa. Na anaona mchungaji anaachia huo uchafu uweze kupitia katika kanisa. Hapo ndo kunakuja conflict. Wengine wanaweza wakasema kwamba oh, wale waombaji hawasikii, wana kiburi, wanafanya nini? Roho Mtakatifu anaitwa Roho Mtakatifu. Akiona mambo machafu ndani ya kanisa ni lazima apayuke. Ni lazima apayuke, ni lazima Roho Mtakatifu aongee. Sasa wa vijana ambao wanaopokea Roho Mtakatifu wanaonekana kwamba wanakosa adabu kwa sababu wanaheshimia kile ambacho Roho Mtakatifu anachowaambia waweze kukiheshimia. Utakumbuka Bwana wetu Yesu Kristo, Mafarisayo walikuwa wanamuona kama vile alikuwa anakosa adabu. Wakina Petro, kuna kipindi ambacho wanaambia walimu wa sheria kwamba tuwatii nyinyi ama tumtii Mungu. Hizo ni lugha ambazo watu wengine watasema kwamba watu wanakosa adabu. Hapana, Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwako hapendi uchafu. Sasa sisi tunategemea kwamba wachungaji kile ambacho tunachokisikiliza na wao watakisikiliza. Sasa tunakuja kukuta kwamba sisi tunakipokea, lakini kumbe mchungaji hayakipokea. Na ndo pale conflict zinakuja, na ndo pale vijana wanaonekana kwamba hawana adabu. Lakini ni kwa sababu kwanza malezi ilikuwa ni malezi ambayo yalikuwa sio mazuri, na vile vile mchungaji naye alikuwa mchungaji ambaye haiko kiroho. Nitasema mfano, sisi, mimi na wewe unajua tulitoka kwenye kanisa la Methodist, tuko wa Methodist. Tumekomalia Methodist, tuna damu ya Umethodist iko ndani mwetu. Tatizo inakuwa ni hivi sasa, unakuta unapopokea hicho kitu unakuta unakwenda kukuta kwamba wachungaji hawapendi maombi. Ni bayumbe. Kuombea mapepo ni bayumbe ndio wanaombea mapepo. Kuombea wenye ujauzito ni wayumbe. Wachungaji wako wapi? Wachungaji wanakosekana. Na hiyo inakuwa ni tatizo. Mchungaji ndio anapaswa kuwa na moto ndani ya kanisa. Mchungaji ndio anapaswa kuwekea watu mikono na watu wanapokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Mchungaji ndio anapaswa kufukuza mapepo ndani ya kanisa. Lakini unakuja kukuta haya mambo wachungaji wanakimbia. Hao vijana ambao wanapokea karama za Mwenyezi Mungu ndio sasa ambao wanafanya kazi za wachungaji ndani ya kanisa, na ndio pale ambapo kiburi kinatoka. Nafikiri kwamba kama kuna mchungaji anayetusikiliza, uwe na moto sana kuzidi watu ambao unaowaongoza.
Labda ni kwa sababu labda unajua ukiangalia kwenye community zetu huwa tunashindwa sana kutekea wachungaji wetu, labda hawana ule muda sana wa kuweza kufunga kwa sababu inabidi watafutie watoto chakula Marekani huko, waende kwenye factory, vitu mbalimbali. Kwa hiyo unakuta mchungaji hana ule muda wa kuspend na Mungu kiivo. Kwa hiyo hata kuomba au kusoma neno, kuna wengine labda anakuja soma neno asubuhi anataka ahubiri, ndio maana unaona hata mahubiri yanakuwa kama sometimes haieleweki. Kwa hiyo labda hicho unafikira labda kutokuwa na huo muda sana, sisi kama waumini hatuchukui like hatutekea wachungaji wetu vizuri, ndio kwa maana wanashindwa kufunga mafungo, kuomba, kusoma neno ili waweze kuhubiri watu vizuri, neno liingie na likazae matunda kwa watu.
Maandiko akasema kwamba tafuteni kwanza. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni.
Watu wamechange, wanatafuta tumbo, kujaza tumbo.
Hauwezi ukajiita kwamba uko mchungaji wa kanisa. Unaweka kazi ya kimwili mbele kuliko ni kazi ya kiroho. Na hiyo ni kosa kubwa sana ambayo wachungaji wanaoyafanya. Kosa kubwa sana. Weka kazi ya Mwenyezi Mungu mbele, kisha kazi ya kimwili ije nyuma. Wengi sana wanaweka priority, wanaiweka kwenye makazi zao za kimwili. Niko Marekani. Hapa Marekani tunatumika kila siku. Siwezi nikakubali kwamba mchungaji aseme kwamba hana muda wa vifungo, kwa maana tunatumika siku 5 kwa wiki. Unless kama we peke unaenda kusema kwamba ufanye overtime. Na sio kila wakati ambapo tuko makazini. Sasa hivi teknolojia inaendelea, unaweza ukasikiliza hata mahubiri kwenye masikio. Unasikia Biblia, audio za Bible, unaweka hata mgari. Lakini unakuta wachungaji wengi wanaangalia mambo ya siasa, wengi hawapendi kusoma neno la Mwenyezi Mungu, wengi hawana muda wa vifungo. Na kama jinsi nilivyokuambia mbele, Kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu ni lazima Mungu yeye peke aweze kukupatia uwezo wa kuweza kazi yake. Cha kushangaza ni kwamba nitasema hili neno labda wengi watalichukulia kama vile nimekosa adabu, lakini sitasema kwamba watanisamee, maana ndio ukweli. Cha kushangaza ni kwamba wengi wameanza kazi ya Mwenyezi Mungu na kabla hawajaitwa na Mwenyezi Mungu. Ukianza kazi ya Mwenyezi Mungu na Mungu kama hajakuita, kila kitu kitakuwa ni kigumu, kila kitu kwako kitakuwa ni kigumu. Ni lazima nguvu za Mwenyezi Mungu ziwe ndani mwako ili kwamba uweze kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Maana zile nguvu za Mungu zile, Mungu atakuwa na kuongelesha, atakuwa na kupatia hamu ya kusoma Biblia, atakuwa na kupatia hamu ya kwenda kufanya maombi. Hauwezi ukakaa siku mbili kama una Roho Mtakatifu, siku mbili ama tu siku moja bila Roho Mtakatifu kukuambia uende kwenye magoti, uende uombe, uende usome Biblia. Kwa hiyo wachungaji wengi wanaingia katika kazi ya Mwenyezi Mungu pasipo Mungu kuwaweka. Na hiyo inakuwa ni changamoto kwao sana kuweza kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana mambo ya Mungu hauwezi ukayafanya kimwili, hauwezi ukaforce. Ni ule upako wa Mwenyezi Mungu ndani mwako ndio unakusababisha uweze kupata zile nguvu za Mwenyezi Mungu, kusoma neno, kufanya vifungo, kila kitu. Tatizo ni kwamba wengi wameingia kabla ya muda wao. Nafikiri hiyo ni tatizo sana. Tusiseme kwamba oh, kanisa linashindwa kuwashughulikia wachungaji. Mchungaji, wewe fanya kwanza kazi ya Mwenyezi Mungu. Ukishafanya kazi ya Mwenyezi Mungu sio lazima uombe watu pesa. Mungu yeye peke atakuwa anatuma tu. Utakuwa unapata pesa, unasema nishaanza pata pesa. Ngoja basi nitengeneze huu muda wa Mwenyezi Mungu uwe tu muda wa Mwenyezi Mungu tu. Cha muhimu ni kwa wachungaji kukaa na Mwenyezi Mungu. Mungu kama kweli alikuajiri, ni lazima yeye peke aweze kukulipa. Sijui kama unanielewa vizuri hapo.
Na kupata vizuri kabisa.
Mchungaji yeyote yule ambaye anajiweka kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu naye atabariki kanisa lake, na wale watu wa mkanisa watamubariki, kwa sababu mchungaji alianzia kwanza wapi? Mbinguni. Baraka zinatoka mbinguni zinashuka kwa waumini, waumini ndio wanapatia nani? Wanapatia mtumishi. Sasa kama mtumishi hana connection nzuri na mbingu, unafikiri na wale nao watabarikiwa ili kwamba waweze kumbariki mchungaji? Tatizo ni wachungaji kutokujua kazi ambayo Bwana aliyowapatia, na ni kwa sababu wengi wamewekwa, hawajawekwa na bosi. Maana bosi akikuweka atakupatia nguvu, na zile nguvu za Mwenyezi Mungu zitakusababisha uweze kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na ukifanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, baraka nazo sasa zitafanya nini? Zitaanza kushuka. Sijui kama umenielewa vizuri hapo.
Na kupata vizuri kabisa. Sasa sijui unaweza kutuambia faida, au tuanze na faida kwanza za kutii neno la Mungu. Zipi faida kwa kijana anayetuangalia ama kwa Mkristo yoyote au kwa mchungaji au mtumishi yoyote wa Mungu? Faida zipi anaweza kuzipata katika kutii au kuishi kwa kutii neno la Mungu?
Hauwezi ukaenda mbinguni kama hutii neno la Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukapokea Roho Mtakatifu kama hutii neno la Mwenyezi Mungu. Hauwezi kuweza, hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya cha kiroho kama hautii neno la Mwenyezi Mungu. Ile kutokutii neno la Mwenyezi Mungu, tumekuta kuna wengi ambao wamejiweka kulikoni wao kuwekwa. Katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 4, ukianza mstari wake, ngoja tusome Biblia. Waefeso sura yake ya 4. Waefeso sura yake ya 4 na mstari wake, ngoja nisome Biblia yangu ya Kiswahili hapa. Mstari wake wa 11. Waefeso 4:11. Kama una Biblia pale sijui, napendaga sana mtu anisomee ili kwamba niweze kutafuna. Waefeso 1:11. Waefeso sura yake ya 4 na mstari wake wa 11. Waefeso 4 mstari wake wa 11.
Waefeso 4 mstari wake wa 11 unasema ya kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine manabii.
Subiri kwanza, nani aliyewatoa?
Mungu.
Ni Mungu aliyewatoa ama ni Mungu ambaye aliyewaweka? Wengine kuwa mitume, wengine kuwa nani?
Manabii.
Aha, endelea.
Na wengine kuwa wainjilisti.
Aha.
Na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Nani aliyewatoa?
Mungu.
Je, walifanya uchaguzi? Ama wanadamu? Tatizo ni pale ambapo wanadamu wakishakaa wanaanza kufanya uchaguzi wa kusema kwamba nani atakuwa mchungaji. Kulikoni kukaa chini waombe Mungu yeye peke aweze kumweka mchungaji. Pale tayari hawatii neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mchungaji yeyote yule ambaye hakukaa katika ofisi ya uchungaji kulingana na maandiko, pale anashindwa kutii neno la Mwenyezi Mungu, na hata uchungaji wake hautakuwa effective. Sijui kama unanielewa hapo.
Na kuelewa vizuri kabisa.
Ulisoma mwenyewe kwamba ni Mungu aliyeweka. Sasa hivi tuna wachungaji ambao wamewekwa na wanadamu. Anamaliza masomo ya teolojia kama gisi nilivyomaliza masomo ya teolojia na mimi wananiweka kuwa mchungaji, maana nina cheti tu cha teolojia. Wananiweka kuwa mchungaji, bali Mungu hajaniweka, wanadamu ameniweka. Na mtu ambaye amewekwa na wanadamu hawezi akakuwa effective katika kazi ya Mwenyezi Mungu, maana Mungu hajamuweka. Kumbuka wakati ambapo Daudi alipochaguliwa kuwa mfalme. Kumbuka nabii alikwenda kuwaita wandugu wa Daudi ambao kimwili walionekana kweli walikuwa na mwili wa kuongoza watu. Lakini Mungu yeye hakuna ambacho alichopendezwa nacho katika wale wa ndugu zake wake wote. Bali Daudi alipokuja moja kwa moja alionekana kwamba yeye ndo alikuwa mchaguliwa wa Mwenyezi Mungu. Na wakati ambapo alipopakwa mafuta, maandiko anasema kwamba Roho Mtakatifu alimjaza Daudi. Wakati ambapo mchungaji anapowekwa na Mwenyezi Mungu, ni lazima Roho wa Mungu awe ndani yake. Kama jinsi Kristo alivyosema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Sasa kutokutii neno la Mwenyezi Mungu kunasababisha kila kitu kiweze kuharibika. Kila kitu. Na chanzo cha makanisa kuharibika ama chanzo cha vijana kuharibika hivi ni kwa sababu tumeshindwa kutii neno la Mwenyezi Mungu. Tusome, tunaenda kwenye Samueli, kitabu cha Samueli sura yake ya kwanza. Ama no, sura yake ya 15 mstari wake wa 22.
Samueli wa kwanza.
Wa kwanza sura yake ya 15 mstari wake wa 12.
Samueli wa kwanza 15:12 inasema ya kwamba Samueli akaondoka asubuhi mapema ili aonane na Sauli.
22. 22.
22 inasema ya kwamba naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana?
Unasikiliza hapo? Endelea.
Angalia, kitu kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Okay. Umeona sasa hapo kutii. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii muda wa Mwenyezi Mungu. Kutii Mwenyezi Mungu. Vijana ambao wanatuangalia sasa hivi, ukipenda kufanikiwa, tii Mwenyezi Mungu. Ukipenda mume ama mke, tii Mwenyezi Mungu. Ukipenda ufanikiwe katika masomo ambayo unayoyasoma, tii Mwenyezi Mungu. Kutii ni kila kitu. Anguko la mwanadamu lilikuja kutokutii, kama gisi tulivyoanza katika shamba la Edeni. Ukisoma Mwanzo sura yake ya pili, Mwanzo sura yake ya pili, anguko la mwanadamu, utakuja kugundua kwamba Ibilisi alianza Mungu alimwambia mwanadamu kwamba usipofanya hiki na hiki na hiki utakufa. Na ukienda kwenye Mwanzo sura yake ya 3 unaona sasa anguko la mwanadamu. Kutokutii kulisababisha mwanadamu aweze kuanguka. Kijana ambaye anayenisikiliza sasa hivi, tii Mwenyezi Mungu. Mafanikio yetu ya kimwili na ya kiroho yanatokana na kutii Mwenyezi Mungu. Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Hata kama unaweza ukajitolea useme kwamba nitamtumikia Mwenyezi Mungu, nitamtolea sadaka, nitakuwa mwanakwaya, nitakuwa hivi. Angalia kila kitu ambacho unachokifanya kama kinaendana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Usipotii hakuna mafanikio. Kwa mwanamke, kama ukipenda kuoa, angalia mwanamke ambaye unayemuoa anaendana sawasawa na maandiko ya Mwenyezi Mungu. Usipofanya hivyo, utapata mwanamke ambaye atakuwa ni kidonda, atakuwa ni mwiba katika maisha yako. Angalia mwanaume ambaye utaolewa naye kama ni mwanaume ambaye anamtii Mwenyezi Mungu. Kila kitu ni kutii. Maisha yetu ya kimwili na ya kiroho, mafanikio ama baraka zetu zinatokana na kutii Mwenyezi Mungu. Kutii ndio kila kitu.
Na nadhani hapo ndo watu wengi wanashindwa. Tumesema kutii ni bora kuliko dhabihu, na ndio kwa maana hata neno la Mungu tunaposhindwa kulitii, neno la Mungu linapotuambia tuache kutenda dhambi fulani, tukiendelea, unaona inatuletea kifo. Yaani, na ndio kwa maana inasema kwamba unapofanya dhambi na ile dhambi ikikolea inakwenda kuleta umauti. Nafikiri pia kutokutii pia kunaleta umauti kwa watu wengi. Nadhani hata magonjwa watu wengi wanapitia, wakiangalia wakicheki maisha yao utakuta kwamba kuna somewhere ambapo hawakutii Mungu, kuna somewhere ambao walipelekwa na miili yao au na asili yao wakakwenda kupotoka, alafu wakawa ile ikafungua njia ikaleta umauti. Kwa hiyo ndio kwa maana watu wengi inakuwa ni vigumu sana, wanapitia kwenye shida, wanapitia kwenye madhaifu, wanashindwa kuelewa hivi chanzo cha haya madhaifu ni nini. Nafikiri watu wengi tukikaa chini tukiangalia hata haya magonjwa watu wanayopata, mtu unakuta kwamba alishindwa kutii, akaanza huku kufanya umalaya, baadaye akapata ukimwi. Huyu mtu hawezi kuja kulaumu Mungu, ni yeye mwenyewe hakutii neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu lipo simple. Like mimi huwa nasemaga neno la Mungu is like how to live a life. Kama umesema hapo, ukitaka kuwa mwanamke mzuri, unaenda Biblia itakwambia what you have to do. Unataka kuishi maisha ya furaha, maisha ya kumpendeza Mungu, Biblia inakwambia how to do that. Kwa hiyo tunapochukua Biblia hivyo, nadhani watu wengi tutakwenda kuishi maisha mazuri na maisha pia ya kumtii Mungu, na maisha yetu yatakwenda kubadilika. Sijui kama kuna hasara mbili tatu ambazo unaweza ukatajia watu tofauti na hizi ambazo zinaweza pia zikawasaidia ili waweze kujua hasara pia ya kutotii neno la Mungu. Karibu sana.
Hasara ziko nyingi tu. Maandiko yako wazi. Maandiko yako wazi. Na nafikiri kuna andiko ambalo linasema kwamba mwanzo wa hekima ama mwanzo wa maarifa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kumwogopa Mwenyezi Mungu inamaanisha tu kumtii Mwenyezi Mungu. Kila kitu kama gisi tulivyoanza mwanzo, kila kitu ni kutii Mwenyezi Mungu. Maandiko yote yanaandika kwamba watakao kwenda mbinguni ni wale ambao watakaotii. Wale ambao watakaotii. Cha kushangaza ni kwamba maandiko yanasema hivi, hata wale ambao wanaofanya miujiza, wanaotoa mapepo, wanaotabiri, wakishindwa kumtii Mwenyezi Mungu, Mungu atasema kwamba ondokeni, siwajui nyinyi watenda nini?
Watenda dhambi.
Watenda dhambi. Dhambi ni kufanya nini? Dhambi ni kutokutii, ama dhambi ni kuvunja amri za Mwenyezi Mungu, ama kutokuheshimu kile ambacho Mungu alichokisema. Ndio dhambi hizo. Hiyo ndio dhambi. Ambao kama mfano Mungu alitubariki kutupatia karama. Najua mnaona jinsi tunavyobatiza watu. Na useme tu katika ibada zetu zingine huwaga hatuweki live, lakini mungeliona jinsi tunatoa mapepo, tunaombea watu, watu wanapona, tunawekea watu mikono na watu wanapokea karama za Roho Mtakatifu. Lakini kutokana na yoyote mambo ambayo tunayoyafanya, ninajijua mwenyewe kwenye roho yangu. Bwana ananitumikisha. Ila nikisema kwamba nisitii neno la Mwenyezi Mungu, naweza nikafanya kitu mwacha ajabu. Nyinyi hamtaona, lakini Mungu ataona kwa siri. Nitafanya kitu cha ajabu, lakini nitaenda kuombea mtu na pepo inatoka. Sasa cha muhimu ni kufanya nini? Kutii.
Kutii neno la Mwenyezi Mungu. Unaweza ukafanya yoyote mambo, unaweza ukayafanya. Ukishindwa kutii Mwenyezi Mungu, pale pale na ibilisi naye atafanya nini? Atakuingilia. Utaanza kutumikishwa na ibilisi pasipo wewe kujua. Kwa sababu ulishindwa na kutii Mwenyezi Mungu. Maana maandiko anasema hivi, Mungu atakuwa pamoja naye ukiwa pamoja naye. Ukimuondoka na yeye vile vile atakuondoka. Kuondoka Mwenyezi Mungu ni kusema nini? Kutokutii maneno yake. Sasa kama Mungu akishakuondoka, unafikiri nani atakukujia? Ibilisi. Ibilisi ndo atakujia. Haya yote ni madhara ya kutokutii Mwenyezi Mungu. Usipotii Mwenyezi Mungu, kama uko chombo cha Mwenyezi Mungu, utakuwa chombo cha Ibilisi. Kama uko chombo cha Mwenyezi Mungu, utakuwa chombo cha Ibilisi. Hiyo ni faida ya kutii maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaona hata na manabii ambao wanaweka mameshe, wengine wana matatu, wengine wale wote ni manabii ambao ni wa uongo, ambao walishindwa kutii maneno ya Mwenyezi Mungu. Madhara nyingine ni kama Samsoni. Samsoni alishindwa kumtii Mwenyezi Mungu. Alishindwa kumtii Mwenyezi Mungu, akajikuta katika ile hali ambayo alikuwa iko nayo. Wafalme wengi, mfalme Sulemani, Salomo, alishindwa kumtii Mwenyezi Mungu, na ni mfalme ambaye maandiko yanatuambia kwamba aliomba hekima kwa Mwenyezi Mungu na Mungu akampatia hekima ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukienda tena katika maandiko Wafalme wa Kwanza sura yake ya 11 unakwenda kusoma kwamba Roho wa Mungu alimtoka mfalme Sulemani, maana alianza kupenda wanawake wengine ambao Mungu aliwakataza watoto wa Israeli wasioe nje ya Israeli. Akakwenda kuwaoa wanawake wa kigeni. Akashindwa kutii Mwenyezi Mungu. Madhara yake ikawa nini? Ufalme ukagawanyika. Madhara yako mengi katika Biblia, tukianza kuyasema tunaweza tukalala hapa. Na maandiko akasema kwamba kile ambacho kiliandikwa ndani ya Biblia ilikuwa ni kutufundisha sisi wa vijana ambao wanatuangalia, na sio tu wa vijana, wa baba, wa mama, maana najua kwamba kipindi hiki kinaangaliwa hata na wazee na wachungaji. Tusipotii Mwenyezi Mungu, tusipomtii Mwenyezi Mungu, hakuna kitu ambacho tutakachokipata. Na chanzo cha anguko ama chanzo cha mahangaiko ya vijana wengi ni kwa sababu wameshindwa kutii maneno ya Mwenyezi Mungu. Ni kitu cha maana sana kutii Mungu. Maana sana, ni subject ambayo iko kubwa sana kumtii Mwenyezi Mungu. Ni kila kitu kwetu kama vile Wakristo.
Kuna mmoja ambaye yupo labda anatutazama kwa muda na wakati kama huu, labda anajaribu kutii neno la Mungu alafu baadaye anaanguka, anajaribu kusimama tena alafu anaanguka, alafu kuna wengi labda walianguka mara pili, mara tatu na wakaanguka na lote, mpaka leo makanisani hawaendagi, mahali popote hawaendagi, wengine hawataki hata kusikiliza neno la Mungu. Unaweza ukawaambiaje?
Ukianguka simama. Ukianguka simama, usianguke na unabakia tu, hapana. Ukianguka usimame. Tuko wanadamu, tuna madhaifu. Lakini usikubali madhaifu yako ikusababishe eti kwamba umwache Mwenyezi Mungu. Maandiko akasema kwamba ni nini ambacho kitatutenga na Mwenyezi Mungu na upendo wake. Hebu ujiulize nini ambacho kitakusababisha ujitenge na Mwenyezi Mungu. Ama kitu gani ambacho unaweza ukakilinganisha na nafsi yako. Usiache madhaifu ya kuangushe. Kuna wengi ambao walioanguka bali walisimama. Nilileta mfano wa Samsoni hapo. Samsoni alianguka, lakini tena alikwenda mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, nipatie tena ingine bahati ya pili. Mungu kila wakati unapomsogelea ni lazima akukumbatie tena. Kwa wale ambao wanaotuangalia, kama walianguka, hizo zote ni changamoto za huduma. Hizo zote ni changamoto za huduma. Tuko wanadamu, Mungu anajua madhaifu yetu. Mungu, ukisoma katika kitabu cha Zaburi 103, Mungu anatuonyesha kwamba yeye upendo wake kwa mwanadamu ni kama vile upendo wa mtoto kwa baba.
Na tukienda kwenye maandiko katika ukisoma maandiko, mtoto mpotevu alianguka, lakini tena aliporudia kwa baba yake, baba yake hakumkataa, alimpokea tena. Na ule baba alikuwa anaashiria Mungu yeye mwenyewe. Unapoanguka, ukisimama, Mungu yuko tayari tena kukupokea. Mungu hayuko kama vile mwanadamu. Maana alisema kwamba atasamea, nitasamea dhambi zao na nitazisahau. Cha muhimu ni kusema kwamba ukianguka usibakie pale kwenye uko. Simama tena. Simama tena. Hata kama ukienda kwenye maombi, Ibilisi najua ataleta mawazo kusema kwamba mbona wewe umeshaanguka? Oh, mbona ulifanya hivi? Wewe endelea tu kumuomba Mwenyezi Mungu. Simama, simama, usianguke. Maana katika ile maanguko, tuseme mfano unaanguka vile na kifo kinakutokea, unafikiri utaenda wapi? Utaenda wapi? Hakuna nafasi ambapo utakapokwenda.
Motoni.
Wakati ambapo unapumua ni bahati yako ya kumtafuta Mwenyezi Mungu katika hali yote hii. Iwe ya kuanguka, iwe ya nini, unapumua ni neema. Tafuta uso wa Bwana. Maana wale ambao wameshakufa hawawezi wakaanguka ama hawawezi wakasimama, wao wanasubiria hukumu. Lakini wewe ambao haujakufa una ile chance ya kusema kwamba uweze kumsogelea Mwenyezi Mungu na Mungu atakupokea. Usiache kuanguka, simama mtumishi.
Hata ile roho ya kusema kwamba unapoanguka unajisikia vibaya, I think ni Mungu yule anakuambia jambo ambalo lilofanya ni mbaya, lazima umsogelee, unajuta. I think ni hatua nzuri, kwa sababu kuna wengine wao dhambi ameona ni kitu cha kawaida. Dhambi ameona kwamba akifanya ni kawaida. Lakini kuna wale wengine akianguka anajisikia vibaya, anajisikia kwamba kuna kitu ambacho amekifanya kibaya, anajiona hata wa bure. Nadhani hicho ni kitu kizuri pia cha kukumotivate wewe kuweza kumrudilia Muumba wako. Kwa hiyo tumefika mwisho. Naona kuna watu wengi ambao wanatufuatilia, kuna wengi ambao waliweza kucomment kwenye WhatsApp nani na Facebook page ambayo wanatutazama ya Enendeni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa comment zenu. Nadhani pia maswali ni mengi, lakini naona siku ya leo tutakwenda kujibu maswali, but tutatafuta muda next time wa kuja kuongelea. Tunataka tuwe na vipindi kama hivi tukiwa na watumishi wa Mungu kutoka mahali mbalimbali ili kuweza kuangaza neno la Mungu. Naamini kwamba leo mmejifunza mambo mengi na I think mtapenda mambo kama haya yafanyike mara kwa mara, itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo niwashukuru sana watu ambao wamekwenda kututizama katika siku ya leo na watu ambao wamekwenda kucomment. Tumeona comment zenu, tunaona akina MDM, akina Regina, tumeona Chance Bukuru, tumeona Janvier, watu ni wengi sana, Cloud, Mathieu, watu ni wengi ambao wanatutizama. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na wale ambao bado sijawataja, Mungu aweze kuwabariki pia. Lakini mchungaji yupo hapa, labda kuna watu ambao wanahitaji maombi, kuna watu ambao ni wagonjwa, ambao wamepigwa chini na magonjwa, wengine wamepigwa chini na madhaifu. Kwa hiyo hatutomwacha hivi, atakwenda kuwaombea ili Mungu akawasaidie mahali mlipo muweze mkasimama, na walio na magonjwa waweze wakapona. Kwa hiyo sijui kama una neno la mwisho, na ukimaliza neno la mwisho tutakwenda kuombea watu hao. Karibu sana.
Yes, neno la mwisho ambalo ninaweza nikaliongea ni kwamba tunafika wakati wa mwisho. Ulimwengu unageuka. Mfano hapa kwetu Marekani, nilifika hapa ilikuwa in 2006. Ukiangalia kipindi ambacho tulichofika na hivi, ulimwengu umebadilika sana sana sana. Na sio tu hapa Marekani, lakini ni ulimwengu mzima. Mambo yamebadilika. Na haya yote yanatuonyesha kwamba Kristo atarudi anytime. Kitu cha muhimu, tutafute uso wa Bwana. Tutafute uso wa Bwana. Tuwe watu wa kuomba. Huu sio muda tena wa kucheza. Huu sio muda tena wa kucheza. Maana maovu yamekuwa mengi, hayo ambayo tunayoyaona na macho ya kimwili tunachoka. Sasa Mungu ambaye anaona na macho ya kiroho, anaona kiroho, anaona hata na kile ambacho mwanadamu atakachokifanya kesho. Nafikiri yeye anachoka sasa zaidi.
Na yuko tayari kuja kuwanyakua watu wake. Tuwe watu wa vifungo, vijana, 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 vijana. Sisi tusipolishika kanisa la leo, hakuna mtu ambaye atakayelishika. Tuwe watu wa vifungo, tuwe watu wa maombi, maombi sana. Kusoma neno la Mwenyezi Mungu, na sio tu kusoma tu, lakini ni kufuata kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokisema. Usiangalia watu ambao wameleta injili ingine ambayo iko tofauti na yale ambayo yameandikwa. Uliza maswali, kama ni mchungaji wako, chochote kile ambacho anachowahubiri kwenye madhabahu, wende andika, na ukiona kwamba kuna kitu ambacho kinaendana pembeni na maandiko, uliza swali. Uliza maswali. Ombea watoto wa Mwenyezi Mungu, jiombee wewe mwenyewe, tafuta urafiki na Mwenyezi Mungu. Usikubali ufe kama hujapokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu, fanya urafiki na Mwenyezi Mungu, tii Mwenyezi Mungu, umtii Mwenyezi Mungu. Huu wakati ambao tunaishi ni wakati mbaya sana. Bwana anaweza akakuja anytime. Can you imagine kama ukibakia utaenda wapi? Utaenda wapi? Ni jehanamu ndo kwenye utaenda, ambapo maandiko anasema kwamba moto wa jehanamu ni wa milele, ni wa milele. Haiko hubu miaka wenye tumeishi kwamba mwaka mmoja, miaka mbili, tatu, hapana, ni milele na milele. Kule kuna watu ambao wanaungua na kusaga meno usiku na mchana, na ni moto ambao hauzimiki. Siwezi nikapenda hata na adui zangu waweze kwenda katika huo moto. Kwa hiyo nakusihi sana mtumishi wa Mwenyezi Mungu, wewe ambaye Mungu amekusukuma uangalie hii life, toa maisha yako kwa Kristo, mpende Mwenyezi Mungu, fanya vifungo, fanya maombi, tafuta uso wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana, fanya urafiki na Mwenyezi Mungu ili kwamba uepuke huo moto wa milele. Vijana, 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 tubadilike, tuna nguvu. Tutafute Mungu, tutumikishe nguvu zetu zote ili kwamba kumtafuta Mwenyezi Mungu. Maandiko akasema kwamba tumpende Mwenyezi Mungu kwa akili zetu zote, lakini vile vile na nguvu zetu zote. Hii inamaanisha kwamba energy yetu yote ambayo tuko nayo kwanza tuiweke kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu awabariki. Basi tuta ongea.
Ya, kuna watu ambao wanahitaji maombi, unaweza ukamalizia na maombi. Kwa hiyo karibu sana.
Okay, tutakwenda kuomba. Kama kuna yule ambaye ni mgonjwa aweze kuweka imani. Aweze kuweka imani kama Bwana atamponyesha. Tuko wanadamu, kwa wanadamu, lakini Bwana anatutumikisha. Sisi ni waombaji, anayetenda ni Bwana. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu kwamba atakugusa. Kwa wale ambao hawajapokea Roho Mtakatifu, amini katika haya maombi utapokea Roho Mtakatifu. Amini katika moyo wako. Sisi ni waombaji kama jinsi nilivyosema, anayetenda ama bosi wetu ni Mwenyezi Mungu. Mungu alipenda uweze kuangalia hii live. Fungua moyo wako, fungua moyo wako na uweze kumwamini kwamba Mungu atakwenda kutenda. Tutaomba. Funga macho yako, fungua moyo wako, muangalie Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu anayeona kila kitu, Mungu wa upendo, ni wewe e Bwana uliyependa mwanadamu ukamuumba kwa mfano wako, kwa upendo wako, ukaja e Yesu Kristo katika mwili wa mwanadamu, ukajishusha e Bwana, ukakubali wakuonee, ukakubali madharau, ili kwamba mwanadamu aweze kupona, aweze kupokea Roho Mtakatifu kama jinsi ulivyoahidia. Baba, tuko mbele ya uso wako na wasikilizaji na watazamaji ambao wanakutafuta, ambao wanakufuata sasa hivi. E Bwana, wengi wao ni wagonjwa, wametufuata kwa sababu wamesikiliza tunasema neno la kwako. Hiyo inamaanisha kwamba wamekufuata wewe kwanza. Wengi wana magonjwa, wengi wanahitaji kupokea Roho Mtakatifu, wengi wana shida mbalimbali. E Bwana, wamekuja kwako, o Yesu Kristo wa Nazareti, kama gisi maandiko matakatifu anavyosema kwamba wale wote waliokuja kwako e Bwana uliwaponyesha wote, ukawaponyesha.
Baba, ninakwenda kuomba ndugu mtazamaji na msikilizaji anayetusikiliza sasa hivi, labda anaumwa, e Bwana, ninaomba Yesu Kristo uweze kumgusa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ondoa kila magonjwa, kila magonjwa e Bwana, kila magonjwa e Bwana. Hakuna kitu kigumu kwako, ni wewe mponyaji wa magonjwa Bwana. Yeyote yule e Yesu Kristo ambaye anayetufuata sasa hivi, ambaye ni mgonjwa, umuguse, maana wewe uko kila fasi e Bwana. Uko Australia, uko Marekani, uko Afrika, uko Ulaya, ulimwengu ni wa kwako. Gusa mgonjwa e Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote ambao wanao madhaifu, ondoa madhaifu yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Magonjwa ya makanseri, magonjwa ya matifoide, magonjwa ya madiabeti, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kila aina. Hakuna magonjwa ambayo ni magumu kwako e Bwana. Ondoa kila magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, kuna wale ambao wanakuomba waweze kupokea Roho Mtakatifu. Ninaomba e Bwana uweze kukutana nao, waweze kupokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, kuna wale ambao wamerudi nyuma, kuna wale ambao e Bwana wamerudi nyuma. Kutana nao e Yesu, haleluya. Kutana nao e Bwana, uweze kuwajaza na nguvu, uweze kuwajaza na nguvu e Bwana. Na shusha e Yesu Kristo upako, upako juu yao, upako wa kusoma maandiko, upako e Yesu Kristo wa maombi, upako wa vifungo. Bwana, waweze kusikiliza hamu ya kusoma Biblia, hamu ya kufanya vifungo, hamu ya maombi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo waweze kupokea, katika jina la Yesu Kristo waweze kupokea. Wale wote walioanguka e Bwana uweze kuwasimamisha, wale wote waliorudi nyuma uweze Yesu Kristo kuwasogeza tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, unajua hitaji ya kila moja, unajua matatizo ya kila moja. Bwana, uguse kila moja kulingana na matatizo yake, uguse kila moja kulingana na mahitaji yake e Bwana. Asante Yesu Kristo wa Nazareti, maana wewe ni Baba wa upendo. Wewe ni Mungu wa upendo. Wewe ni Mungu ambaye uko tofauti na wa miungu mingine. Hao wa miungu wengine ni wa uongo e Bwana, lakini wewe ni mkweli uliyesema kwamba e Bwana, wale wote ambao watakao kutafuta, oh Yesu Kristo, watakuona e Bwana. Acha watu wako e Yesu Kristo waweze kupokea uponyaji, waweze kupokea Roho Mtakatifu, waweze tena kupata nguvu, nguvu za kusimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wangu na Mwokozi wangu, maana kuomba ni kwetu, anayetimiza ni wewe e Bwana. Maandiko matakatifu yakasema kwamba Roho Mtakatifu uliyeweka ndani mwetu unaweza ukatenda. Oh, unaweza ukatenda Bwana zaidi ya haya ambayo tuliyoyaomba hapa. Ninaomba Yesu Kristo uweze kutenda zaidi, uweze kugusa watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wangu na Mwokozi wangu, maana kuomba ni kwetu na anayetimiza ni wewe e Bwana. Bwana, ninakwenda kuomba uweze kutimiza kadili na upendo wako Yesu. Kupitia jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo tunakwenda kuomba na kushukuru. Amen.
Amen, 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 amen. Asante sana. Asante sana kwa maombi mazuri, na tunashukuru pia kwa kuweza kutupa muda huu. Ni opportunity nzuri sana na tunaweza kushukuru, na tunaamini kwamba next time tutakwenda pia kulisha maneno kama haya. Nadhani watu wengi wamekwenda kubarikiwa, na kwa hiyo tunashukuru sana kama vijana wa Enendeni, tunashukuru sana kwa wewe kuja kwenye kipindi chetu hiki cha Inuka cha kila Friday. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaotutizama, tutaendelea kuwa na Yaya wherever tukimhitaji atakuwepo hapa. Kwa hiyo tunakushukuru sana, Mungu aweze kukubariki. Na kwa wale ambao wanaotutizama, sisi ni vijana wa Enendeni. Kwa hiyo kama programu zetu tunakutana kila Jumapili na saa 3 za usiku tunakuwa na Zoom. Kwa wale ambao wapo kwenye meja wanaweza wakaweka WhatsApp group ya Enendeni. Kwa hiyo unaweza kujumuika pamoja nasi. Tuna maombi kila siku ya 3 na saa 6 za usiku, no, saa 3 za usiku mpaka saa 3:30. Kwa hiyo tunakuwa na maombi na tuna kipindi hiki ambacho tupo nacho leo kila Friday. Na kama mlivyoona leo tumepata changamoto, Lakini tunaamini next time hatutakuwa na changamoto, mambo yatakuwa mazuri na timu yetu ya media itakwenda kufanya vizuri ili kuhakikisha kwamba tupo hapa kila Friday. Kwa hiyo tunashukuru sana wote ambao mmekwenda kututizama kwa siku ya leo. Mbarikiwe sana, na pia kwa mtumishi Yaya Mulonda, Mungu akubariki sana na usiku mwema kwa wote. Amen.
Asante, asante, asante. Bye bye.